Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika kikao cha kheri hapa na mabraza hapa tukiwa tarehe 28 leo mwaka 2025. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia atakumullahu Ramadan, imewajilieni nyie Ramadhani, shahru neema, mwezi wa neema, shahru maghfira, mwezi wa kusamehewa, shahru mubaraka, mwezi wa baraka. Lakini sasa ajabu ni kwamba yauma yaghfiru nnas, watu wameghafilika bana na mwezi wa Ramadhani bana. Utapata watu ni Waislamu lakini hawaswali, hawafungi, ni wao na mnazi. Unaona sasa, waona marungi, lakini mwezi wa waona jaba. Yaani kiari kama waona Waislamu hasa sasa duruma. Sasa utapata mduruma amefunga kweli kweli, lakini ni yeye na jaba, yani
Mtu wa bangi
ambayo ile haitakikani katika Uislamu. Kwa hivyo unaambiwa mwezi mtukufu Ramadhani bana ni mwezi wa neema, mwezi wa kuomba msamaha. Pengine umekosea. Cheki, kuna kijana bana kanifuata pale msikitini anasema atakuslimishwa, lakini alikuwa amenunua rose water, maji sijui ya nini, lakini nikamweleza kwamba kusilimu bana ni kuitakidi ndani ya moyo kwamba ile itikadi ya kwamba nimeamini kwamba Allah ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa haki, basi umeingia katika Uislamu. Na sisi Waislamu tuna shida moja bana, mtu kufunga bana mpaka aone mwezi, lakini sivyo. Alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi nimeona mwezi. Akaambiwa atashhadu an la ilaha illa Allah, je, unashuhudia kwamba Allah ni mmoja? Akasema naam. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, washuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah? Anaambiwa ndio. Akaambiwa simama, watu wafunge. Kwa hivyo inshallah ukisikia taarifa bana mwahuye bana kwamba usikia mwezi bae, labda sino mfungeni mazee.
Eki kanzu nayo.
Tosha pale.